Zipo roho nyingi sana ambazo ziko rasmi, zimepangwa, zimeratibiwa kwa kusudi moja tu, kupingana na hatima yako. Kama kuna kitu cha thamani katika maisha yako, sio magari, sio majumba, wala sio umaarufu. Kitu cha thamani ambacho kimo ndani yako, it is your destiny. Destiny. Shetani hakupigi vita kwa sababu ya vitu vinavyoonekana. Shetani hakushambulii kwa sababu ya vitu vinavyoonekana, bali shetani anamwataki mtu kwa kile ambacho hata wewe haukioni. Haleluya! Na hicho kitu usichokiona kinaitwa nini? Kinaitwa destiny. Ushindi wako upo ndani ya hatima yako. Mafanikio yako yamejumlishwa katika hatima yako. Shetani akifanikiwa kuigusa hatima yako, atakuwa amegusa personal your family, vitu unavyoweza ama kutamani. Kitu ambacho leo nataka niongee kitakusaidia na kiweze kuinua tena imani yako kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine. Neno la Mungu ni amina na kweli. Neno la Mungu haliwezi kusema uongo, na Mungu sio mtoto wa mwanadamu ili aseme uongo. Akisema neno ni amina na kweli. Amesema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo halivyo, na mtu hutoa kimjazacho nini moyo. Ukiona mtu anaongelea kuhusu habari ya uchawi sana, katika namna nyingine ana sehemu ya uchawi ndani yake. Ukiona mtu anaongelea kuhusu habari ya wizi sana, jua ya kwamba ndani yake ana sehemu ya wizi. Unachokiongea kinatuambia sisi tukutathmini, tukujue wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna baadhi ya watu hapa tulipo, akiamua kukufungukia akwambie anavyoona, yamkini siku hiyo hiyo unaanza kumchukia, yamkini siku hiyo hiyo unaanza kumwonea wivu, unasema huyu ana majivuno, ina maana sisi tutakuwa tunaenda kununua magari kwake huyu, sisi tutakuwa tunamtumikia. Yamkini hata maono yako, ndoto zako, utimilifu unakuja kuona yeye ndiye mkurugenzi wako katika tu kuongea. Haleluya! Kwa hiyo kila mtu kuna namna anavyojiona, kwa sababu ni vigumu sana huyu kama mwanaume siku moja atamani kuwa mwanamke, haiwezekani. Na ni vigumu huyu kama mwanamke kutamani kuwa mwanaume, hata kama anapitia shida, hata kama wanazaa kwa uchungu, hata kama wanapigwa makonzi, ni vigumu kuamini siku moja niwe mwanaume. Anataka na mateso yake yote na kuzaa kwake kote kwa uchungu, anataka awe mwanamke siku zote. Nini anataka awe mwanamke? Kwa sababu katika hatima Mungu aliyeweka ndani yako aliandika wewe ni mwanamke. Katika hatima wewe ulipoumbwa, Mungu aliweka wewe ni mwanaume. Kwa hiyo kila unachokikubali, kila unachokipokea ndiyo hatima yako. Kiufupi ni kwamba unachokiona sio kwamba umebuni, haujabuni, haujabuni. Unachokiona ndio maisha yako yalivyo.
Kwa sababu wengine hawakioni, wewe umekiona. Umekiona wapi? Nafsini mwako. Ndio maana neno linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo halivyo. Haleluya. Kama wewe unajiona mimi ni tajiri mkubwa kuliko Bill Gates, ni kweli ndivyo ulivyo. Haleluya. Ukijiona mimi ni mtu fulani, ni kweli kwa sababu ni neno la Mungu. Aonavyo mtu ndivyo halivyo. Unajiona wewe ni nani? Yusufu alijiona yeye si mtu wa kawaida, na alipofikia hatua ya kuwafungukia ndugu zake anachokiona, na ndo mwanzo wa vita vya Yusufu. Wakaanza kumpiga vita na kumchukia kutokana na alivyowaambia nusu tu ya robo ya maono yake. Wakampiga vita, wakamchukua, wakaenda kumuuza kwa Waishmaeli. Kwa yale yote aliyoyapitia, je, Yusufu alikuwa tayari waziri mkuu? Alikuwa tayari tajiri? Bado alikuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo vita vyako si kwa vitu unavyomiliki leo. Vita vyako si jinsi ulivyo leo. Vita vyako ni hatima inayoonekana ndani yako. Na leo nitakufundisha, sitomaliza kabla sijakufundisha jinsi gani ya kujinasua na nguvu za uchawi na dalili za kujua kama hatima yangu imekamatwa na wachawi. Haleluya. Nitakufundisha namna gani ya kujua kama maisha yako wewe, katika namna nyingine, hatima yako imekamatwa na wachawi, ama maisha yako yako chini ya utumwa wa shetani. Zipo dalili za wazi wazi ambazo ukiziona kwenye maisha yako hautakiwi kunyamaza kimya, hautakiwi kutoa silaha. Lazima usimame, upigane, upambane kwa mujibu wa maandiko. Akasema toka tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni wapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wafanyeje? Wauteka. Katika namna nyingine, tunaishi katika vita ambayo mwenye nguvu ndiye atakayetawala, mwenye uwezo ndiye atakayetawala. Ni mlolongo wa mambo na matukio ambayo Mungu aliyaweka kwenye maisha yako. Kwa mfano, harusi ni tukio, sio tukio? Tukio la harusi liko kwenye hatima yako. Matukio ni mengi, yawe kupata kazi, ya kumaliza masomo na kadhalika. Kwa hiyo hatima ni mlolongo wa mambo ambayo Mungu amekuandalia ya kwamba maisha yako duniani utapitia haya. Haleluya. Kwa hiyo kila hatua ipo kwenye hatima yako. Hatua ya upagani ipo kwenye hatima yako. Hatua ya wewe kuokoka ipo kwenye hatima yako. Hatua ya wewe kukutana na fulani ipo kwenye hatima yako. Hauwezi ukakutana na mtu ambaye Mungu hajamweka kwenye hatima yako, labda shetani akufunge. Mpaka mume atakaye kuoa ametegeshewa kwenye hatima yako kwamba mwaka fulani binti huyu atakutana na Johnny. Ipo kwenye hatima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuja kuona hatima ni reli ya maisha yako. Sema reli ya maisha yako. Sema hatima ni barabara ya maisha yangu. Haleluya. Shetani anachokifanya ni kukutoa kwenye reli, kukuweka nje ya reli, kukutoa kwenye njia, kukuweka nje ya njia. Kwa hiyo nataka nikwambie, anatumia nini shetani kukutoa kwenye reli, kukutoa kwenye njia, kukutoa kwenye hatima, kukupeleka mahali pengine. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka tukisoma kitabu hiki utakuja kuona namna gani Mungu aliwaandalia wana wa Israeli katika hatima ya taifa la Israeli. Mungu aliwaandalia kutoka kwa muda maalum. Sema muda maalum. Muda maalum kutoka Misri katika nchi ya utumwa Kupita bahari ya Shamu pamoja na miji kadha wa kadha kuelekea Kanani. Katika namna nyingine ni kwamba hatima ya taifa teule la Israeli, wao watatoka kutoka utumwani Misri kwa Farao kuelekea Kanani. Haleluya. Tunakuja kuona safari hiyo ilikuwa ni safari yenye changamoto mbalimbali. Haleluya. Ni safari yenye changamoto mbalimbali. Na hizo changamoto zilikuwepo kwa sababu gani? Zilikuwepo kwa sababu hawa watu ambao wametoka Misri, lengo na madhumuni ya miji waliokuwa wanawapinga ni ili wasivuke kupita kwao. Tunaelewana? Kuna mtu amenipata? Wametoka Misri wanaelekea Kanani, hawawezi kwenda juu angani, watapita katika miji tofauti tofauti. Kwa mfano, ili nitoke hapa nielekee Kenya, nitaruka tu hapa na kwenda Kenya? Hapana, kuna miji ambayo nitapita. Kwa wana wa Israeli walizuiliwa wasipite. Tambua, wana wa Israeli walikuwa na vita na Farao. Wamemshinda Farao, lakini huko njiani hao maadui walijitokeza, walitokea wapi? Farao ameshamshinda, amekufa. Sasa Yeriko nayo waliwakosea nini wa Yeriko? Waliwakosea nini watu wa Yeriko? Wakafunga Yeriko. Biblia inasema kwamba ilifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli wasipite, lakini sio mataifa mengine. Mataifa mengine ilikuwa inapita katika Yeriko siku zote. Hakuna siku tukasikia Yeriko ilikuwa na ukuta imefungwa kwa ajili ya mataifa mengine, bali kwa ajili ya wana wa Israeli ukuta ulifungwa. Kuna mtu amenipata? Katika hatima yako wewe unaweza ukashindana na mizimu ya kwenu ukaishinda, lakini wakajitokeza maadui njiani, lengo na madhumuni wasikuruhusu kupita. Wapi? Kwenye ndoa. Wasikuruhusu kupita. Wapi? Kwenye kazi. Wasikuruhusu kupita. Wapi? Kwenye uhuru wa uchumi. Wasikuruhusu kupita. Wapi? Katika mambo kadha wa kadha. Adui hakuoni kama ulivyo. Adui anaogopa vitu viwili. Anaogopa nguvu Mungu alizokupa za kushinda, na anaogopa hatima yako ni nani. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anapigwa vita, hana hata nyumba, hana gari, anapigwa vita. Tatizo sio kwa sababu ya gari wala nyumba. Ndani yako muna kitu kinachowatisha. Ndani yako muna hatima. Wakitazama wanasema vizazi vyetu sisi vitawatumikia hawa. Kuna kamama kanakuchukia, kuna kamama kataki ufanikiwe. Unajiuliza, kaka mama sio kama mama yangu wala sio kama bibi yangu, kamenichukia kwa sababu gani? No, kameona kwamba wewe utakuwa mbunge wa baadaye, watoto wake watakuinamia wewe, familia yake itakuinamia wewe. Wewe ndo haujui tu, ila yeye anajua kwamba wewe ipo siku mtaa mzima huu watakuwa nakimbilia kwako. Anachokifanya ni kukupiga vita ili kile kilichomo ndani mwako kisitokee. Haleluya. Yeriko ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kumbe kuna baadhi ya vitu vinaweza vikafeli kwako tu, ila kwa wengine vinapita. Unakuta watu wanaolewa tu, watu wanafanikiwa tu, ila ukijaribu unajigonga mwamba, ukijaribu mambo hayaendi. Wengine wanapita pale pale uliposhindwa wewe, wanafanikiwa, ila wewe ukijaribu unagonga mwamba. Where is the problem? Tatizo ni hatima yako. Kuna watu wanaisimamia. Haleluya. Somo linasema roho zishindanazo na hatima yangu. Haleluya. Tuangalie kitabu kile cha Hesabu 22 mstari wa 6. 2 mstari wa 6. Hapo na kwamba wewe una hatima kubwa. Nikisema shetani naweza kuwa ninaenda mbali zaidi. Tuambie watu wabaya, tuseme walozi, maana tunaishi nao walozi walio na roho ya nani? Ya shetani.
Mlozi ana roho ya nini? Ya shetani ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikisema shetani, kuna watu wataanza kumtafuta na mapembe yake, wanamtafuta. Kumbe mlozi, nitakwambia sura tatu ya mlozi utamjua, hata kama ni mama yako mzazi, hata kama ni ndugu yako, takwambia sura tatu ya mchawi na utamuelewa. Haleluya. Na ukishamuelewa na ukamjua, usimwache aishi, mfyeke kweli kweli, mkanyage kweli kweli, mfinyage kweli kweli.
Amina. Nakusihi unilaanie watu hawa,
Na kusi unilaanie watu hawa,
maana wana nguvu kunishinda mimi.
Maana wana nguvu kunishinda mimi.
Labda nitawaweza tupate kuwapiga.
Kea, wamevuka miji tofauti tofauti. Haleluya. Kwa hiyo wakafika katika nchi ya Moabu. Huko wakakutana tamu, kabla hawajafika katika nchi ile ya Moabu, kuna mtu ambaye ni kiongozi, sema kiongozi, ni kama vile mfalme wa nchi ile ya Moabu, anaitwa Balak. Huyo Balak aliwaona wana wa Israeli kwa mbali na alipata taarifa ya namna walivyotoka Misri kwa mkono hodari wa nani? Wa Mungu, na jinsi walivyoshinda mataifa waliothubutu kuwazuia. Kwa hiyo akajipima, akaona hawawezi hawa. Akajipima, akaona hana mabavu ya kushindana nao. Kwa hiyo alichokifanya ni kumwendea Balaamu. Haleluya. Balaamu ni mganga, sema mganga. Anafahamika kama mganga. Na shughuli ya Balaamu ni kulaani na kubariki, ndivyo Biblia inavyosema, kwa nguvu za uganga. Waganga kuna uwezo kwa kiwango chao cha kuweza kumfanikisha mtu na kuweza kumzuia nini mtu. Kwa hiyo Balak akaenda kwa mganga aitwaye Balaamu. Ni mganga nani jasiri, mganga maarufu, akamwendea kama jinsi viongozi leo hii wanaendeaga waganga usiku, na tai yake na ubunge wake anapiga magoti kwa mganga wa kienyeji ambaye hata darasa la 7 hakumaliza. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia, ona taifa hili la Israeli linakuja na wao wana nguvu. Nataka nielewe vizuri hapa. Na wao wana nguvu, ninakusii simama unilaanie watu hawa, kwa kuwa wana nguvu, labda ninaweza nikawapiga na kuwashinda na kuwazuia wasipite katika nchi yangu. Haleluya. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba nguvu ya kushindana nao hana, nguvu ya kuwazuia hana. Kwa hiyo anafanyeje? Akaenda kwa mganga kutafuta nguvu ili akuzuie. Na anapotafuta nguvu zaidi kuliko nguvu zake, lengo na madhumuni ni kukuzoofisha wewe. Na ndo maana nataka uandike hili neno. Dalili namba 1 inayodhihirisha ya kwamba hatima yako iko matatani ni roho ya ulegevu. Roho ya ulegevu, roho ya uchovu, roho ya uvivu, vyote ni pamoja. Roho ya ulegevu, roho ya uchovu, roho ya kukata tamaa. Kama usihangaike sana, unaandika tu roho ya kuchoka, ya ulegevu, unaweza kuandika hiyo. Namba 1, roho zishindanazo na hatima ni roho ya ulegevu. Maana Balak alikuwa amemwomba Balaamu kwa uganga wake na kwa nguvu zake na kwa uchawi wake wote aweze kuwalaani hao taifa la Israeli ili aweze kuwapiga kwa sababu wana nguvu kuliko yeye. Ili aweze kuwapiga, kinini kitatokea? Lazima afanye uganga utakaowafanya wenye nguvu wawe dhaifu. Haleluya. Walioko hodari wawe dhaifu ili awapige kiurahisi, awashinde kiurahisi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukifuatilia mlolongo, kuna process ziliendelea hapa, kuna sadaka na madhabahu zilijengwa. Nitawaambia hapa. Bwana asifiwe sana. Kuna process za sadaka na madhabahu saba zilijengwa na ng'ombe.